Mimi nitaita waandishi wa habari na mimi nitasema. Alafu sio kwamba wanafikiri naogopa. Wengine tulishakufa muda mrefu. Tulishakufa. Na nimewambia kabisa pale, ukiniua mimi lakini sina utakufa tu. Unakufa tu. Sasa unaanza kuhangaika kumuua mtu hapo una umri wa miaka 30 40. Umebakiza mingapi sasa ya kuishi duniani? Si unakufa tu kesho kutwa. Na manabii na mitume hao wengine unakuta ni wazee wazee kuanzia miaka 40 45. Alafu unang'ang'ana kumuinda mwenzio muue. Kama wewe hujui kwamba umebakiza si miaka 5 unaenda na wewe. Shida iko wapi? Unaua mtu na unasubiriwa kule utahukumiwa vile vile. Kwa hiyo nimeshangaa mno. Kwa hizi clip endelea kuzishuti tu. Zishuti. Nikutie moyo kwamba usiogope. Usiogope. Vita sio yako, ni ya Mungu. Isimame kweli, hata kama dunia itasema sisi ni huko, lakini simama mwenyewe peke yako, ipaze sauti. Tunasema hivi, sikiliza. Ninarudia tena msisitizo kabla ya kwenye somo langu. Sikiliza. Nazungumza hivi, wasikilize vizuri. Enyi muumini unayenitazama hapa, mtu yeyote unayeniangalia hapa, sikiliza. Kwenye ibada unayofanyiwa, kwenye ibada uliyopo, sio ishara ya kwamba hapo kuna Mungu. Ngoja niendelee kuongea. Miujiza inayotendeka kwenye maisha yako, kama ndani yako hujauondoa uzio unaoitwa dhambi, halafu ukaona umepewa kichupa cha maji ili kikuletee muujiza wa kupona, ili kikuletee miujiza ya ndoa yako, nataka nikwambie hivi, huo muujiza ukitendeka kwenye maisha yako, hajatenda Mungu wa mbinguni, ametenda Mungu wa bahari kwa jina la Yesu. Elewa hivyo. Ninarudia tena kusisitiza, ukiona umepokea muujiza wa mafuta ya upako, ninarudia, mafuta ya upako, au ukakanyaga mafuta ya upako upokee muujiza, sikiliza, jina huo sio ushirikina. Yesu sio mshirikina kwamba utachanganya mti fulani mwarobaini na kitu fulani ndipo dawa itakamilika, itakuwa dozi, itakuponya. Yeye anasema jina lake, mkiomba kwa jina lake peke yake lenye herufi 4 utapokea muujiza. Halafu tunawaambia wanakasirika, wanawatapeli watu mchana kweupe. Halafu tukiwaambia wanaita waandishi wa habari. Hatutaki sisi, hatutaogopa, tutasema ukweli wa Bwana kabisa. Na nizungumza na kurudia, wanisikilize manabii na mitume walioko Tanzania. Nazungumza manabii na mitume walioko Tanzania, wale manabii maarufu wananijua na wanajua. Sikiliza, walioko South Africa wananijua na ninawajua. Nazungumza hivi, lazima turudi kwenye njia ya kweli, tuwaonyeshe watu Yesu aliyekamilika, tuwaonyeshe watu Yesu aliye wa kweli, asiye na vitambaa, asiye na mafuta, asiye na chumvi, asiye na sabuni. Sikiliza, ngoja nikwambie. Wengine wanasema hivi, huyu mtumishi huyu umemwongelea, sisi tunashuhuda naye, ameanza huduma yake kabla yako wewe. Nawaambia hivi, sikiliza, aliyeanza huduma kabla ya huyo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo sio sababu, hiyo sio sababu. Alafu nabii wako wa sasa na shetani nani mkubwa? Ni shetani. Ubarikiwe mama. Shetani ana miaka mingi, kwa hiyo kufanya huduma miaka mingi, hiyo sio sababu